Kwa hiyo baada ya wanja kama nilivyosema, tunafuata eyeshadow. Eyeshadow natumia tu za kawaida kama hizi, zinakuwa zina rangi nyingi nyingi tofauti. Lakini kabla hujapaka eyeshadow, tutaanza kupaka concealer. Concealer itasaidia eyeshadow inakaa, rangi ya eyeshadow inashika vizuri kwenye jicho lako.
Mambo.
Hakikisha unasambaza vizuri ili kusiwe na alama alama. Baada hapo nitachukua rangi zangu za eyeshadow. Hii eyeshadow. Haya, nitachukua rangi ya orange orange. Nitaanza kupaka. Hii rangi imepoa. Kwa hiyo nitapaka nusu jicho. Sintofikisha juu kabisa ya jicho. Nitapaka nusu jicho, sintofikisha juu kabisa ya jicho. Hakikisha rangi unapopaka inakuwa imekolea. Baada hapo nitachukua rangi hii maroon. Kwa unaweza ukachagua tu rangi yoyote ambayo unahisi sawa, lakini leo mimi nitatumia rangi ya maroon. Nitaipaka juu ya rangi ile ya orange. Unapochanganya rangi, rangi zinaonekana vizuri.
Bado anaendelea na rangi. Endelea.
Rangi nyekundu hakikisha inakuwa vizuri.
Kuna jana muda
Sambaza rangi vizuri.
Sijajua jana nimekubali.
Kama unavyoona juu kabisa huku sijafikisha rangi. Kwa hiyo nitachukua rangi ambayo imepoa. Mfano hii hapa kama ya njano njano. Rangi hii nitapaka upande wa juu kabisa wa jicho. Kama hauna unaweza ukatumia hata poda ya rangi ya mtu. Paka vizuri mpaka huku mbele. Hii itasaidia kuficha zile concealer ambazo tulizipaka mwanzo kabisa. Hakikisha jicho lako linakuwa safi. Tasambaza vizuri. Baada hapo nitachukua rangi ambazo ziko dark. Nimesema rangi ambazo ziko dark. Unaweza ukachukua nyeusi. Hizi tunaziita smoke. Nitachukua rangi nyeusi nitapaka upande wa pembeni. Nusu jicho, usije ukaifikisha mbele kabisa ya jicho lako. Usifikishe mbele wala usifikishe juu ya jicho. Na rangi usipake nyingi sana mpaka zikawa zinaboa. Tasambaza vizuri. Yes. Hakikisha rangi unazisambaza vizuri zisiweke alama. Baada hapo eyeshadow yako itakuwa imekamilika. Kwa hiyo unaweza ukachanganya rangi kadri unavyoona ni sawa. Hakikisha unachanganya rangi ambazo zina match. Baada hapo nitachukua eyeliner, mimi natumia Huda Beauty eyeliner. Nitachora mstari pembeni kabisa ya jicho. Hakikisha mstari wako unakuwa umenyooka. Nitanyoosha kuelekea upande wa mbele wa jicho.
Asante mwalimu, na umeme hamna.
Angalia kidogo basi. Fungua macho kidogo. Yes. Baada hapo nitachana tu nyusi na maskara vizuri, jicho letu litakuwa limekamilika.